Kwa jina mimi naitwa Leopold Rwegoshora Ruta. Kwa kweli ninamshukuru mkurugenzi wa shule, amejitahidi sana. Naona ameandaa vizuri walimu na wanafunzi. Mazingira ni mazuri na rafiki. Elimu ya awali ni muhimu sana, maana unapomfundisha mtoto akiwa bado katika kuanzia 0 mpaka 5, ni vizuri lazima awe anajua A mpaka Z, hii muandae aende katika shule darasa la kwanza. Wito wangu kwa wazazi wenzangu ni tunapofika kwenye namna hiyo, lazima watoto tuwapeleke kupata hiyo elimu ya awali ili walimu iwe rahisi kumfundisha, maana anapata elimu ya awali huko anatoka amejifunza A mpaka Z.
Ndugu mwandishi, mimi kwa majina naitwa Johnson Victor Kusalika. Ninaishi maeneo ya Kisesa. Pia napenda kushukuru uongozi wa Bright Hill School kwa malezi bora kwa watoto wetu, na ninashukuru kwamba malezi yao ni vyema, pia wanapata elimu nzuri na elimu bora. Kwa niaba ya mawimbi ambayo yanaendelea kwa ukatili kwa watoto, sisi kama wazazi tunashirikiana na walimu kuhakikisha watoto wetu wanarudi nyumbani salama na wanaenda shuleni salama. Mara kwa mara tunawasiliana na walimu, mara nyingine na mkurugenzi wa hiyo Bright Hill School kwa ajili ya kuwapatia malezi bora wanawetu au watoto wetu ambao wanapatia elimu bora kwenye kituo hicho. Kwa hiyo tunawashukuru sana na pia tunatoa shukrani kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuwapa elimu watoto wetu elimu bora na kuhimiza elimu iweze kutolewa kwa kila mtoto anayepaswa kupata elimu.
Naitwa Mwalimu Daniel Salum, ni mwalimu mkuu wa shule za Bright Hill pamoja na BBCN. Bright Hill ni zao la shule ya BBCN, la kituo cha watoto wadogo BBCN. Kwa nini BBCN? BBCN ni kituo ambacho kinatokana na wazazi kutafuta suluhu dhidi ya watoto wao wadogo, hasa kupitia mabinti wa kazi ambao wanakuwa wanawacha majumbani. Baada ya wimbi la unyanyasaji wa kijinsia, ukatili wa watoto kujitokeza kwa sehemu kubwa sana, wazazi wengi waliamua kutafuta wapi ambapo watoto wao wanaweza kaweka wakawa kwenye mikono salama. Wazazi wengi wakaanza kutamani kuona mahali ambapo pana kituo maalum cha kuweza kulea watoto wao. Ndipo sasa wenye shule hawa watu wawili wakaona kilio cha wazazi, wakaamua kuungana na kujishika na kuumizana kisaikolojia pamoja na kiuchumi ili kuleta jibu la hatima ya wazazi. Wakaamua kutengeneza kituo cha kulelea watoto wadogo ambacho ni BBCN.
Jina naitwa Angelina Rwemamu, ni mzazi wa eneo hili katika shule hii. Ningependa kwanza kuwashukuru viongozi wa shule hii, wanafanya kazi nzuri sana, tunaipenda, wanatufurahisha. Mimi kama mzazi ningependa kutoa wito kwa walimu, maana walimu, kuna walimu si wabaya, ni wazuri, ila kuna baadhi yao wanapenda kuharibu kazi hii ya ualimu, ambao ni wachache. Sijasema hapa, sijawaona, lakini natoa hata kama tahadhari kwamba isije ikajitokeza, waendelee na moyo kama walionao, ili wasije wakawafanyia vitu vibaya kama kuwashawishi watoto, wakafanyia vitu ambavyo sio na havipendezi katika jamii. Ingawaje hapa naliongea ili halijajitokeza katika maeneo yetu haya, mazingira yetu, ila ni kama tahadhari.
Kwanza ni uteuzi wa watumishi. Tunawapataje watumishi? Tunawapata watumishi kwa sababu sisi tunazingatia professionalism. Hatuchukui tu mtu kuja kuishi na watoto. Tunampitisha mtu kwenye mchujo kwanza kwa kuangalia taaluma yake. Lakini kwa walimu wa elimu ya awali kulea watoto wadogo, tunahitaji pia wawe wamethibitishwa na ustawi wa jamii. Na sisi kwa sababu ni vituo vilivyosajiliwa, wanahudhuria mafunzo mbalimbali yanayohusiana na swala zima la malezi ya watoto. Lakini pia sisi hapa shuleni tuna mfumo wa mafunzo kazini. Mdhibiti ubora wa shule yetu tofauti na shule zingine, tuna mdhibiti ubora anayeangalia ubora wa kila kitu ambacho kwenye taasisi zetu jinsi kinavyoendelea. Mdhibiti ubora anaangalia maeneo mengi, hakomei tu kwenye mambo ya kitaaluma. Tunaposema mdhibiti ubora, anatafuta ubora katika vitu vyote, katika usafiri, katika upatikanaji wa walimu, katika huduma zote ambazo zinatokea. Sasa mdhibiti ubora anapobaini mambo kama yale, namna tunayoifanya sisi hapa, tunaendesha training zenye kuweza kuwasaidia walimu kuweza kurudisha upendo kwa watoto. Lakini pia sisi tunazingatia na theory.